Mbunge wa Gatundu Kaskazini Elijah Njoroge ameungana na wakazi wa eneo hilo kukataa mpango ya serikali ya kujenga bwawa lingine eneo hilo. Bwawa la Ndarugo limepangwa kujenga likiguza vijiji vya Gatei, Kanjuku, Gathaita na Watathi chini ya kilomita 5 kutoka lilipojengwa bwawa la Karimenu lenye thamani ya shilingi bilioni 24. Mbunge huyo ambaye alizungumza wakati wa mkutano wa kupanga kongamano la ushiriki wa umma alisema kuwa serikali imetenga eneo hilo katika miradi mingine ya maendeleo, na anasema kwamba kwa muda mrefu eneo hilo limeteseka kutokana na barabara mbovu, ukosefu wa nguvu za umeme miongoni mwa mambo mengine ambayo yanafaa kushughulikiwa kwanza.
Wananchi wakaacha kazi yao yote wakakuja hapa kusema hawataki damu hapa kwa sababu kuna damu ingine hapa karibu, na kitu ya pili, wako na shamba kubwa sana iko hapa kwa msitu Kieni. So wamesema demu isijengwe hapa, ipelekwe pale kwa msitu. Wameuliza kwa nini pesa imepatikana saa hii ya demu na haijaipatikana ya ofisi ya birth certificate, pesa ya kujenga court, ya kujenga hospitali, ya kujenga ofisi ya mashamba, ya kuleta hospitali mzuri, zote hakuna, na za barabara.